Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Kutoka pale Mwanza, karibu kwa neno la Mungu.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hauwezi kumtii Mungu ambaye haumuoni na ukamdharau kiongozi wako unayemuona. Kwenye Biblia hii Mungu wetu ni Mungu wa protocol. Anafanya kazi kwa kufuata utaratibu. Hawapi upako watu wote. Anavyofundisha mama sivyo anavyofundisha yule mchungaji wa pale, sivyo anavyofundisha mchungaji wa kule, sivyo anavyofundisha mchungaji wa kule. Kila mmoja ana ujumbe ambao amepewa na Bwana, na mjumbe asiyekuwa na ujumbe ni mjumbe wa kuogopa kama ukoma. Haleluya, somebody. Kuna watu wananielewa jamani. Najua huu ni ukweli mchungu. Na mimi anawaambia kati ya dawa tamu na dawa chungu, dawa nzuri ni ipi? Nauliza dawa nzuri ni ipi? Nauliza dawa nzuri ni ipi? Kuna watu wako mahali hapa hawataki kuambatana na mbeba maono. Kwa midomo yao wanasema wako pamoja naye, lakini kwa matendo yao wako kinyume naye. Ni watu wanafiki ambao wanacheka na wewe machoni, lakini wakigeuka wanakumina kwa nyuma. Nishushe jiwe nisishushe? Niseme nisiseme? Kuwa na kanisa kubwa wakati umejaza watu wanafiki kanisani, kwa sababu shetani hawezi kuharibu kanisa kutokea nje. Shetani anaharibu kanisa kutokea ndani. Lazima awe na agent wa ndani ndipo aweze kuharibu kanisa la Mungu. Agent wa ndani asiposhughulikiwa, kanisa haliwezi kukua. Haleluya. Nikueleze kitu kimoja. Yesu aliuawa vipi? Yesu aliuawa kwa Yuda kumbusu Yesu. Bila Yuda Yesu asingeliuawa. Kila mayuda kwenye hili kanisa lazima waondoke. Nasema kila Yuda kwenye hili kanisa lazima ajinyonge. Kila Yuda kwenye hili kanisa lazima auawe. Kila Yuda kwenye hili kanisa hatabaki nao. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa jamani. Tunatengeneza, mama ametengeneza system na tunatengeneza system ndani ya hili kanisa ya kwamba mtu akiinuka kama Yuda ndani ya kanisa, yeye ataishia kujinyonga na kanisa litafufuka na kanisa litaendelea na kanisa litastawi, na yeye habari yake haitakaa ikumbukwe. Wangapi wananielewa ninachokiongea? Mungu akubariki mtu wa Mungu. Haleluya, somebody. Kwenye kila kanisa kutakuwa na Yuda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 wa 12 Yuda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 wa 12 ni Yuda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 wa 12 ni Yuda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 wa 12 ni Yuda. Jichunge usiwe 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 Yuda. Nishushe jue nisishushe? Nasema nishushe jue nisishushe? Haleluya. Yesu alisema mtu Yeyote ambaye hayuko pamoja na mimi yuko kinyume nami. Asiyekusanya pamoja nami anatapanya. Yeyote yule aliye kinyume na mama mbeba maono hayuko pamoja na yeye. Yeyote asiyekusanya pamoja naye hayuko pamoja na yeye. Yeyote anayeongea maneno kinyume chake hayuko pamoja na yeye. Yeyote anayemsengenya hayuko pamoja na yeye. Niseme ukweli jamani. Niseme ukweli jamani. Nizungumze ukweli wa kweli wa ukweli wa ukweli. Kanisa haliwezi kukua zaidi kama kuna kina Yuda ndani ya kanisa. Kama kuna kina Yuda ndani ya kwaya, kwaya haiwezi kuendelea. Kama kuna kina Yuda ndani ya wakina mama, wakina mama hawawezi kuinuka. Ndani ya vijana kama kuna Yuda, vijana hawawezi kuinuka. Lazima kila Yuda aondolewe ndani ya kanisa. Na hayo ni maandiko. Maandiko yanasema katika Mithali 22 na mstari wa 10. Mithali 22 na mstari wa 10. Kila mmoja amefika pale, usifungue. Nitakusomea kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Mtu muasi huwa haombewi. Mtu muasi haufungi kwa ajili yake. Mtu muasi dawa yake ni kumtupa nje. Una kichwa ni kitu rahisi. Hicho nitakiweka vizuri labda kesho. Hicho sio kitu rahisi. Hicho ni kitu kigumu. Umenielewa mpaka pale? Umenielewa mpaka pale? Lakini waasi lazima wajulikane. Waasi lazima wawekee alama. Waasi lazima wakatae. Lazima upambane na waasi. Mtu mzushi mkatae. Kwenye hili kanisa kuna watu wazushi ambao wanazusha maneno ambayo hayapo, wanaanzisha vurugu ambazo hazipo, wanaanzisha masengenyo ambayo hayapo. Hao watu hakunaga rehema juu yao. Paulo anasema hao watu wakatae. Ndio namaliza hivyo. Haleluya. Ndio namaliza hivyo. Yaani ili kanisa tufike mbali, watu wazushi ndani ya kanisa lazima tuwakatae. Baba fulani ni mzushi, mtu fulani ni mzushi. Shida tunaiacha Biblia. Mara nyingi Biblia, Paulo anasema aliwatoa watu wengine kwa shetani ili mwili uadhibiwe, alafu roho iokolewe. Kuna wakati ukimfanyia hivyo mtu anageuka kiroho chake, anakuja kutubu, na akisha kutubu anageuka kuwa kama Marko, anakuwa ni msaada mkubwa ndani ya kanisa kwa sababu ulimuonyesha ubaya. Lakini ukimwacha bila kumfanyia hivyo, atawatesa miaka yote. Na roho ya uasi inaambukizana. Ni kama ukoma. Nasema hivi, uasi, unajua kidogo imetosha kwa ujumbe. Uasi unapokuwa ndani ya kanisa, upendo unaondoka